Pia atanitunzia huu mti. Ni wewe uko kidato cha ngapi? Eh? Alafu baada ya unajua karibu malize shule. Haya. No, I know it's okay. So pia wewe utanisaidia, si ndio? Kutunza huu mti kabisa, kila wakati ukumbuke kumwagilia maji. Sawa. Asante.
Sana kama sisi jumuiya ya Sebit Secondary, Sebit Primary School na JSS tukiwa hapa kwa pamoja, tukiwa na mchungaji wetu mkuu ambaye amekuja kutembelea sisi kwa sababu anatupenda zaidi. Tupigie makofi kweli. Tulipanga akuja atusalimie, atubariki, si ndio? Wale ambao tuko class 8, tuko form 4, tupate baraka ya askofu ili tuweze kusoma vizuri, kufanya revision vizuri, na mwisho wa mwaka huu tuweze kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa ambayo iko mbele yetu. So Baba Askofu, Sebit Primary, Sebit Secondary, tunafanya kazi kwa pamoja. They are good students and the peoples and good teachers here you can see they are working so much. Challenge kidogo tu ile head teacher alikuwa anatuambia is everywhere, especially in West Pokot, but we are sure when we work together na walimu wetu na kanisa yetu na watoto wetu pamoja na wazazi wetu tutaweza kufikia lengo letu, tuweze kupita vizuri, kufanya vizuri.
Asante. Kabla sijazungumza, sister, tusalimu tafadhali, dakika moja.
Asante sana. So the staff there and the students. Hi. Hi. God is good. All the time. All the time. God is good and that is our I take this moment to thank you today, especially those the scholars who could not come to school also came, isn't it? Yes. Thank you for coming and greet our bishop. Have you ever seen me another day? No. No? I'll come, isn't it? I've just come to know where the way is to here. But next time, I'll come. Sasa?
Walimu wetu wakuu na walimu wengine, hamjambo? Mhali gani walimu? Mko wazima? Asante. So mimi nachukua nafasi hii kuwasalimu na pia kusema asante kama walimu kwa kujitolea kulea hawa watoto na kuwaongoza. Kwa hivyo nashukuru sana. Mungu wa amani azidi kuwabariki katika kazi hii ya kuwa mwalimu. Sio rahisi, ni kazi ya kujitolea, lakini ninyi mmejitolea vilivyo kuona ya kwamba hawa watoto wetu wanapata elimu. Mungu awabariki walimu wetu, asante sana. So wanafunzi wetu, hamjambo? Mhali gani? Mko wazima? Form 4, tuinue mikono juu tafadhali. Form 4. Asante. Class 8. Asante sana. Kwa hivyo mnajua nikiwaangalia hivi si mnaniangalia na mimi ninawaangalia. Unajua wakati mnaniangalia hivi ninaona labda president ako hapo ananiangalia, si ni kweli? MCA wako hapo wanafanya nini? Wananiangalia. Biashara shughuli, si muko mnaniangalia? Si ministers muko mnaniangalia? Si kuna sister yako hapa ananiangalia? Huko unaniangalia sister? Na unaangalia sister mwenzako hapa. Si mapadri wako hapa wananiangalia? Si managers muko hapa mnaniangalia? Si walimu wako hapa wananiangalia? Si wanajeshi wako hapa wananiangalia?
Hauwezi ukafikia hapo kama usome. Hapo lazima tukubaliane. Hauwezi ukafanya nini kama ufanye nini? Wangapi wako tayari kusoma? Asante, weke mikono chini. Aya, form 4 target yenu mwaka huu ni ngapi? Nasikia mmoja tu ndiye anaongea na muko wengi. Form 4, what is your target? Form 4 target yenu ni gani? Haya, haya, haya. Tuna kazi kidogo ya kuset nini? The target. The target for them. Last year ilikuwa mlipata ngapi? Form 4 last year ilikuwa ngapi? Mean ilikuwa ngapi? Form 4 tuweke mikono juu ni waone vizuri. Tuweke mikono juu ni waone vizuri. Form 4, form 4. Form 4, form 4, weka mikono juu, weka mikono juu. Last year ilikuwa ngapi? Ilikuwa ngapi?
3.5.
Aya, this year mnataka ngapi? Eh? Mbona mnaongea na uoga? Eh? Mbona mnaongea na uoga? Aya, wale wa grade 6 wako wapi? Tuinue mkono juu. Mnasoma kwa bidii? Asante sana. Sasa nilianza na kusema ya kwamba mnaniangalia na tunaangaliana. Na wewe uko na maono, unataka kufanya kitu fulani kwa maisha. Saa hizi dunia imebadilika. Lazima usome kwa bidii. Lazima ujitolee na kusoma kwa bidii. Elimu ndiyo kifunguo ambayo inafungua milango ambayo itakupeleka mbali. Na kwa hivyo mimi niko hapa kuwapa moyo ya kwamba mnaweza, na usiwe na uoga. Unaweza kufaulu katika mitihani yako, na hiyo inawezekana. Wale wa grade 6 mnaweza mkafaulu, wale wa darasa la 8 mnaweza mkafaulu, wale ambao ni wa kidato cha 4 mnaweza kufanya nini? Kufaulu. Ndio sababu leo tuko hapa, na kwa hivyo tunawaombea Mungu Mwenyezi awe pamoja nanyi na apende kuwabariki. Kwa hivyo kila mahali ambapo nina, jambo la kwanza ni uweke Mwenyezi Mungu mbele. Sawa. Kwa maisha yako yote ukumbuke Mungu ndiye ambaye anatangulia kwa mambo yote. Mungu ndiye kiongozi wako, na uweke Mungu akuongoze katika safari yako kama binadamu. Kila siku weka Mungu mbele, Mungu akuongoze na Mungu akubariki. Kila asubuhi sali, jioni sali, uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Hilo ni jambo la ngapi? Tuko pamoja? Jambo la alafu jambo la ngapi la pili? Jambo la ni kuwa na nidhamu. Ni kuwa na nini? Kwa kizungu tunasema ni nini? Yes, B, D. Jua wakati wa kusoma ni gani. Kuwa mwanafunzi mwenye heshima. Mwanafunzi anayejiheshimu pia. Unajua personal discipline. Wasichana, habari zenu? Watu wanamaliza shule wakiwa na wamefika kiwango gani? Eh? Shule huwa inaisha lini? Eh? Oh, haiishi, si ndio? Unaendelea kusoma? Sasa kama hauna personal discipline, unajua mambo yanaweza kuwa magumu. If you don't respect yourself, kuna mambo ya early pregnancy, si ndio? Ziko ama haziko?
Na wakati unapata mimba, maono yako utayapata ama hautayapata? Na mimi ninataka maono yenu muyapate. Kwa hivyo lazima uwe na nini? Nidhamu. Uwe na nini? Wasichana tuko pamoja? Askofu anasema ya kwamba muwe na nidhamu. Wavulana hamjambo? Pia wewe mvulana uwe na nidhamu. Hiyo nidhamu itakusaidia katika maisha yako. Ukiwa shuleni, mwalimu akizungumza, msikilize kwa makini. Usidharau mwalimu. Ukiwa nyumbani, usidharau wazazi. Wasikilize kwa makini. Sikiliza wakubwa wako kila wakati. Mwanafunzi mwenye nidhamu ni mwanafunzi ambaye anajua wakati wa kusoma ni gani. Soma, soma, soma. Hiyo nidhamu ikuelekeze ufahamu wakati huu ni wakati wa kusoma. Wakati huu ni wakati wa kufanya kazi nyingine. Kwa hivyo tuwe na nini? Na nidhamu. Sawa. Maisha ya binadamu yanaongozwa na nidhamu. Sawa. Hata wale ambao mko class 8 na grade 6, nidhamu, nidhamu, nidhamu. Kuwa na tabia njema. Hiyo itakusaidia kwa maisha yako. Sawa sawa. Tuko pamoja? Alafu jambo la tatu, jambo la ni kusoma kwa, ni kufanya nini? Kusoma kwa bidii. Wangapi wako tayari kusoma kwa bidii? Asanteni. So tuanza na form 4. Muweke target yenu na ufanye bidii. Uambie Mungu na ujiambie wewe mwenyewe, mimi nataka nifanye vizuri, nataka kuongeza alama zangu ziende juu zaidi. Na unaweza. Usikuwe mvivu na mzembe wa kusoma. Soma, soma. Haya masomo yatakupeleka mbali kwa maisha yako, mbali sana. Wale wa darasa la 8 msome tafadhali. Msome kwa bidii. Hakuna shortcuts hizi. Soma kwa bidii. Wale wa grade 6 msome kwa bidii. Sawa sawa. So tunatarajia class 8 mwaka huu mtang'ang'ana kabisa mfanye bora zaidi kuliko wale wa mwaka uliopita. Si ni ukweli? Class 8 mko tayari? Hata grade 6 mko tayari kusoma kwa bidii? Form 4 vile vile. Mwaka huu set your target na kusema tutafanya bidii, tutafanya bidii ili hii yale ambayo mtapata mwaka huu yawe bora kuliko ya mwaka ulio. Na ukipita wewe utafaulu katika maisha yako, na pia hii shule utakuwa umeinua shule, jina yetu itaenda juu, si ndivyo? Sasa msome kwa bidii. Mungu awabariki, sawa sawa. Na msome kwa bidii na muwe na nidhamu na muweke Mungu mbele. Ni mambo mangapi? La kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu. Sawa. Kuzingatia hayo mambo mtaenda mbali. Sawa sawa. Kwa hivyo langu ni hilo, nasema Mungu wa amani awe pamoja nanyi na azidi kuwabariki. Kwa hivyo kile ambacho kitafuata sasa nitawabariki watahiniwa wote. Form 4 wale ambao watahiniwa, our candidates please move forward upande huu, wale ambao sio candidates tutaenda nyuma. Sawa. Form 4. Hawa wengine wote hawa mtakaa tu hivi wa candidates wa grade 6 pamoja na Mwenyezi ndiwe asili ya baraka zote mbinguni na duniani. Tunakuomba upende kubariki maji haya. Chochote na yeyote atakayenyunyuziwa maji haya aweze kupokea baraka kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa ajili ya kubariki chumvi hii, Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ubariki kiumbe hiki, yaani chumvi. Zamani ulimwagiza Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi yafukuze Vizazi vya mapooza. Na maji haya na chochote kitakachonyunyuziwa na chumvi hii, mchanganyiko wa chumvi na maji haya yaweze kufukuza kila uovu na adui shetani, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziweze kuwa juu ya chumvi hii, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Let us pray. Almighty God and Father, you are the source of all blessings in heaven and on earth. You are the one who sustains us in all that we need. We humbly come before you this morning as we bring our dear candidates into your hands, those in grade 6, those in class 8, and those in Form 4. We humbly ask that you may bless them, give them good health of body, mind, and spirit. May they be disciplined students as they prepare for their examinations. Grant them good health that they may always praise you. And we ask you, Almighty God, that when they sit for their examinations, they may be able to remember all that they were taught. And may Almighty God grant you success and his peace. And may he continue to bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Uninyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe.
Kwa hivyo nimewabariki, kazi ni kwenu, si ndivyo? Waswahili wanasema mtaka cha mvunguni
Sharti ainame.
Ukitaka kufaulu lazima ufanye nini? Utie bidii, si ni ukweli? Sasa musome tafadhali, msome, msome, msome. Alafu mwisho wa mwaka tutakuja kusherehekea ushindi, si ni ukweli? So msome, msome ili masomo yawasaidie wewe binafsi, uinue familia yako, uinue jamii, uinue shule yetu pia, si ndivyo? Asanteni sana. Kwa hivyo Mungu awabariki. Asante sana. Be blessed. Asante sana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you so much and success in your exams.